Ya usajili wa wahandisi ERB inajivunia kuwa mmoja kati ya wadau muhimu kabisa katika mapinduzi makubwa ya kimaendeleo ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na mimi naomba ninyi mainjinia muwe namba moja kwa kutumia hii opportunity, and you have my support.
Na katika kusherekea kilele cha ufanisi wa kazi za kihandisi, ERB sasa inaingia ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma, katika eneo maalum la taasisi la NCC Link. Hapa wanakuletea chombo cha kuendeleza uhandisi yani EDF iliyo na mradi wa Mhandisi House na Mhandisi Annex, ikilenga kuwa kituo cha maendeleo ya viwanda, kituo cha taarifa za miradi, kituo cha umahiri, kituo cha ubunifu, maktaba, kituo cha tehama, maabara ya kihandisi, kutoa ithibati ya kimataifa kwa mafundi sanifu pamoja na ushauri, utafiti na kugharamia mafunzo ya SEAP. Usanifu wa mradi huu umezingatia utaalamu wa dhana na vielelezo mbalimbali vya shughuli za kihandisi ikiwemo mnara, winchi, daraja na mashine ya vipimo vya hali ya hewa. Si hayo tu, cha zaidi, mradi huu wa EDF unalenga kuendeleza ubunifu wa miradi ya wanafunzi na kuiwezesha kutumika na viwanda, kutunza kumbukumbu mbalimbali za miradi ya wahandisi na kuleta teknolojia za kisasa kwa matumizi bora ya kihandisi na viwanda. EDF ni chombo cha kizalendo kilichochangiwa na wahandisi, mafundi sanifu na makampuni ya kihandisi kwa miaka 5 mfululizo, na mradi wake ukisanifiwa na makampuni ya ushauri ya NHC ikishirikiana na ADEC na wahandisi mbalimbali. Sasa basi, ERB inawakaribisha wote kuwa sehemu ya historia ya maendeleo ya Tanzania kwa kuijenga na kuilinda historia ya bodi yetu ya wahandisi kwa maendeleo thabiti. Kwa maelezo zaidi juu ya ushiriki wako, wasiliana na ofisi za bodi ya wahandisi kupitia namba 022 21 22 83 6 au tovuti at www.erb.go.tz. Hii ni Tanzania mpya.
Nchi yetu iende kwenye uchumi wa viwanda. Mkiamua tena, mkiamua leo, tutafika kwa spidi kubwa sana.